You're bombing like a bomb with Giant Man.
Kwa nchini Tanzania kuna watu ambao wamejizolea umaarufu sana wa mitandao ya kijamii hasa kwa kukaa upande wa wasanii fulani, maybe Team WCB ama Team Konde Gang, na huku ndiko ambako kumeweza kuwapa umaarufu, lakini pia njia za kutengeneza pesa. Kuna Baba Levo, Mwijaku na wengine ambao unawafahamu wewe. Kwa nchini Kenya kuna huyu jamaa anaitwa CASSYPOOL. Huyu jamaa ni mwigizaji lakini pia amekuwa akijihusisha na mambo mbalimbali ikiwemo siasa na kadhalika. And for now ameanza kuchukua nafasi upande wa kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, na ni kutokana na yeye kutoa mtazamo wake hasa kwa kufanya comparison upande wa mastaa wa muziki wa nchini Kenya na Tanzania, hasa akiwapa hadhi wasanii wa Kenya upande wa mafanikio. Sasa CASSYPOOL amefanyiwa latest interview na Plug TV Kenya na kuzungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na muziki wa Tanzania pamoja na muziki wa Kenya, lakini mafanikio ya majina makubwa ya wasanii wa Tanzania na majina makubwa ya wasanii wa Kenya. Kwanza akatolewa ufafanuzi na kumind msanii Harmonize juu ya kile ambacho alikifanya wiki iliyopita over the weekend, kureact juu ya kile ambacho Jaguar alifunguka kwa waandishi wa habari kipindi ambacho alitoa mtazamo wake kuwa kama Harmonize na mshinda kifedha upande wa wasanii kwa Afrika Mashariki, basi anaacha muziki na kusisitizia kuwa yeye amewekeza, lakini mastaa kama hao wamekuwa tem upande wa kutengeneza mkwanja mrefu ama kwenye listi ya wasanii ambao wana mkwanja mrefu kwa kuangalia vitu ambavyo vinaonekana, for instance magari ya kifahari, range na kadhalika. Lakini linapokuja suala la reality kwenye uwekezaji, hakuna msanii kwa Afrika Mashariki ambaye anamkimbiza hata kidogo. Na tuliona pia reaction ya Akothee, lakini pia Harmonize kureact kwenye moja ya post ya Jaguar mwenyewe kwa kudai kuwa ingekuwa kwa umri wake anachokifanya kwa sasa Jaguar maybe ingekuwa amekwisha kuacha muziki, lakini pia kutoa maneno kidogo ya shombo. And hapa sasa CASSYPOOL akareact kwa kumind msanii Harmonize kwa kusema kuwa hana kitu chochote, hawezi kukaa kwenye meza moja kimafanikio ama utajiri na msanii Jaguar, yani hana lolote, na kuwa hawezi kufanya comparison ya maisha ya Mbezi Beach hapa Dar na maisha ya Nairobi. Ukimwona mtu yoyote ambaye anaishi Nairobi umheshimu. Wasanii wa Tanzania hawajawafikia kimafanikio wasanii wa Kenya. Sikia hiki ambacho anakisema CASSYPOOL kwenye hii interview.
Unajua ukweli wa mambo inasemekana ndugu yangu, na inajulikana ni ukweli wa mambo. Harmonize hana chochote. Harmonize hatumcompare na mtu yoyote. Harmonize hapa Kenya tunamcompare tu na Sabato Sabato.
Wacha bana.
Babu, Harmonize tunamcompare na Sabato Sabato. Na Sabato Sabato bado amemshinda babu. Yule dogo hana chochote, asijikompare na Jaguar. Jaguar ni mkubwa kwa Harmonize. Kimziki kila kitu Jaguar ni mkubwa. Unapatia point?
Napata.
Jaguar is doing very well. 50 na afford babu. Mimi nimeishi babu, nimeishi Mbezi Beach mwaka moja. Huwezi compare maisha ya Mbezi Beach na ukompare na maisha ya Nairobi. Ukiona mtu yote Nairobi mheshimu.
Kwa hivyo unaonelea ni kama kihela wasanii wa Tanzania hawajafikia wa Kenya kiplani.
Watanzania hawajafikia wa Kenya, chenye wanajua tu ni uchawi babu.
So huu ulikuwa ni mtazamo wake kuhusiana na kile ambacho kilichukua nafasi wiki iliyopita kumhusisha Akothee, Harmonize pamoja na msanii Jaguar. Na kwenye ukurasa wa Instagram wa Plug TV Kenya, bado kushare kipande hiki cha interview, Jaguar akaja kulike na hii imeonyesha wazi kuwa anaungana na maneno ya CASSYPOOL ya kuwa Jaguar upande wa mkwanja yupo vizuri kumshinda msanii Harmonize. CASSYPOOL hajaishi hapo, akauliza msanii Diamond Platnumz ni nani? Mtangazaji ambaye alikuwa na moja akasema kuwa Diamond ni msanii mkubwa kwa Afrika Mashariki, na CASSYPOOL akamdekea kwa kusema kuwa msanii mkubwa ambaye anaishi kwenye nyumba ya kupanga. Mtangazaji pia hapo hapo akamuuliza, ukifanya comparison, yani Diamond Platnumz kwa Kenya anaweza kushindanishwa na msanii gani? Na CASSYPOOL akasema kuwa maybe anaweza kumpa mtu kama Wepo, yani anamtoa Ringtone na Poco, lakini sio kwamba ana mafanikio kihivyo. Hawezi ukamweka kwenye ushindani na watu kama kina Khaligraph Jones, wasanii ambao wana uwekezaji mkubwa, wana pesa ya kutosha, wanamiliki majumba, wanajenga nyumba kama maeneo ya Karen ama Runda, sehemu ambayo ni hari sana, na kwa fedha ambazo unaweza kutumia kununua nyumba ama kujenga ama kununua hata kiwanja katika maeneo hayo, basi ukija kwa Dar unanunua wasanii wenye majina makubwa pamoja na vitu vyote ambavyo wanavimiliki. Sasa nataka kusikia hiki pia ambacho anakisema hapa CASSYPOOL.
Babu, Diamond nani?
Diamond ni msanii mkubwa East Africa.
Kwa nyumba ya kukodisha?
Ukiangalia hapa Kenya anashindana na nani? Diamond anaweza shindana na nani hapa?
Diamond tunampa nani? Diamond tunampa. Hata juzi nilikuwa nimempa ringtone, natoa kauli, simpi ringtone.
Kwa hiyo tunampa mtu, tumpe nani? Tumpe Willy Paul. Babu, pesa za Tanzania useless, hazina value. Babu, ukipea mtu 50 bob na kama umepea mtu pesa maana. Hamna. Khaligraph ana hela, ameinvest. Khaligraph ako na maproperty. Khaligraph anaishi. Wewe unajua kununua nyumba Karen ama kwa Karen unaweza compare na Masaki ama Mbezi Beach. Value huko. Babu, mtu ananunua nyumba Buruburu hapa na ananunua nyumba Mbezi Beach huko ndo sasa kwa wakali wao. Shehe. Ukinunua nyumba Buruburu ukienda Bongo unanunua nyumba Mbezi Beach ama unanunua nyumba pale Masaki. Hakuna mbongo anaweza nunua nyumba Karen ama Runda.
Au unasema nani anaitwa Khaligraph alisema anaishi Karen sasa, anaishi Karen by the way.
Yes.
Ukiangalia kwa hivyo Khaligraph akiingia kule
Anawanunua wote na manyumba zao zote na property zao zote. Babu, Karen kupata shamba, uliza mtu yote, shamba tu milioni 50, piga na kibongo. Inasimamisha uchumi ya Dar es Salaam ndugu yangu.
Huu ni mtazamo wake, na kwa sasa ameweza kuzingatiwa sana hasa kwa nchini Kenya kutokana na mitazamo yake kama hii, hasa kwa kufanya comparison ya kimafanikio ya wasanii, ukubwa wa wasanii na hata uwekezaji, lakini pia thamani ya fedha kati ya Kenya na Tanzania. Waona kipi cha kusema? Ukumbuke kuna mtandao halafu kuna mtandao Super Vodacom. Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom hii leo utapata GB za kutosha, hakuna makato ukiweka na kutoa pesa kwa M-Pesa hadi chini ya shilingi 50,000, na ukiweka bando kwa M-Pesa hii leo utarejeshewa hadi asilimia 15 ya gharama za bando. Upo hapo. Na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao.